Sifa za Mungu. 20 Wakeni. Kila mwanadamu aliumbwa kumjua Mungu na kumpenda yeye, na sote tunayo cheche ya upendo wake katika mioyo yetu. Ni muhimu kwetu kuulisha mwale wa upendo wa Mungu kwa kumuomba yeye kila siku na kwa kuwatumikia wengine, ili uweze kupata nguvu zaidi na zaidi. Kadiri mwale uwakavyo kwa wangavu zaidi katika mioyo yetu, ndiyo fukuto lake litakavyosikika na wote tutakaokutana nao katika njia yetu. Na mioyo yao pia itaangazwa. Tutakapokuwa tumewaka sana, tutakuwa kama mishumaa inayowaka ambayo haiwezi kusaidia bali lazima iwape mwangaza na fukuto wote wanaotuzunguka. Hebu tukariri teuzi lifuatalo. Wakeni, enyi watu, kwa joto la upendo wa Mungu, ili ninyi muweze kuwasha mioyo ya wengine. Abdu'l-Baha. Hadithi. Thomas Breakwell alikuwa mwanaume kijana ambaye alikuwa na daraja muhimu katika kiwanda cha pamba kusini mwa muungano wa majimbo na alipitisha likizo yake katika nchi za Ulaya. Alipokuwa anaelekea Ulaya msimu wa kiangazi cha mwaka 1901, alikutana na mwanamke mmoja katika meli na alianza kuongea naye kuhusu mada za kiroho. Wao walipofika Paris, yule mwanamke alimpeleka kukutana na rafiki yake ambaye aliishi katika fleti moja katika mji na ambaye, yeye alijua, alipenda vitu alivyovipanda yeye. Mwanamke kijana aliwakaribisha na wao watatu waliongea kwa kitambo kidogo. Kabla ya kuondoka, Breakwell aliwauliza wenyeji wake ama angeweza kurudi kuongea zaidi. Yeye alikaribishwa aje kuwaona asubuhi inayofuata. Alipofika siku iliyofuata, mwanamke kijana aliona kuwa macho yake yalikuwa yanang'aa kwa wangavu na sauti yake ilijaa hisia. Yeye alimkaribisha akae juu ya kiti. Breakwell alimtazama kwa uangalifu kwa dakika moja na halafu alimweleza kitu kilichomtokea. Baada ya kuondoka nyumbani kwake siku iliyopita, yeye alitembea kando ya njia moja pana, peke yake, katika hewa yenye uvuguvugu na nzito ya jioni. Hata jani moja halikupeperuka. Halafu, ghafla upepo mkali ulivuma na kuleta habari nzuri za ujumbe mpya kutoka Mungu. Mwanamke kijana alimhimiza atulie kidogo. Unaona, yeye alikuwa anaujua ujumbe ambao Breakwell alikuwa anauongelea. Katika siku tatu zilizofuata, kupitia masaa mengi, alimwambia kila kitu alichoweza kuhusu imani ya Kibaha, historia yake na mafundisho yake, na kuhusu Abdu'l-Baha, kielelezo kamili cha mafundisho hayo, ambaye alikuwa anaishi katika mji gereza wa Ak katika nchi takatifu. Hadi kufikia mwisho wa siku tatu, moyo wa Breakwell ulikuwa umejaa furaha na matumaini mengi kiasi kwamba hakutaka kitu kingine isipokuwa kusafiri hadi Ak na kumtembelea Abdu'l-Baha. Ilitokea kwamba alikuwepo kijana mwingine ambaye tayari alikuwa amefanya mipango ya kwenda nchi takatifu kwa kusudi hilo hilo na ambaye alifurahi sana kuwa Breakwell angeambatana naye. Kwa hiyo ujumbe ulipelekwa kwa Abdu'l-Baha kumwomba idhini ya kwenda kumwona, na baada ya muda mfupi walianza safari yao. Wale watu wawili walifika nyumbani kwa Abdu'l-Baha.
Wao walipelekwa katika chumba ambapo wanaume wengine kadhaa walikuwa wamekusanyika. Akiangaza huku na huko, Breakwell alipata wasiwasi sana. Hakuweko mtu yeyote katika chumba hicho aliyeuvutia moyo wake, na alipofikiria pengine Abdu'l-Baha alikuwa kati ya wale waliokuwamo humo, yeye alichelea kuwa alishindwa kumtambua kiumbe mtukufu ambaye kuhusu juu yake yeye alikuwa amejifunza huko Paris. Yeye alikaa kitako kwa kukata tamaa. Ndipo mlango ulifunguliwa na Breakwell alitazama juu. Aliona mwangaza mkubwa na kutoka humo Abdu'l-Baha alijitokeza. Yeye mara moja alijua kuwa haja yake kubwa ilikuwa imetimizwa. Breakwell alipitisha siku mbili nzuri kabisa katika uwepo wa Abdu'l-Baha, ambamo moto uliokuwa umewashwa moyoni mwake ulipata nguvu nyingi zaidi na zaidi. Pale Breakwell alipomwambia Abdu'l-Baha kuhusu kazi yake katika kiwanda cha pamba ambamo watoto walichukuliwa kama wafanyakazi, Abdu'l-Baha alimshauri aiache kazi hiyo, kitu ambacho yeye alifanya bila kusita. Mwishoni mwa ziara yake alirudi Paris, roho ikiwaka. Kwa kipindi kilichobaki cha maisha yake mafupi yeye aliwaka ama mshumaa mwangavu, kugawana mwangaza uliowashwa katika moyo wake pamoja na kila mmoja aliyekutana naye. Alipofariki, Abdu'l-Baha alidhihirisha waraka katika heshima yake ambamo imo aya ifuatayo: Ewe Breakwell, ewe mpendwa wangu, wewe umewasha mwale ndani ya taa ya umma ulioko juu. Wewe umeingiza mguu wako katika paradiso ya Ab, umepata kimbilio katika kivuli cha mti uliobarikiwa, umekutana naye katika kimbilio la mbinguni. Wakeni, enyi watu, kwa joto la upendo wa Mungu, ili ninyi muweze kuwasha mioyo ya wengine. Abdu'l-Baha.